TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa TV Imaan, matumaini yangu bukheri wa afya tele. Karibu katika wakati wa sayari ya Imani usiku wa leo, tukuhabarisha taarifa kadha wa kadhaa muhimu ambazo tunazo. Utakuwa nami Mrisho Salum Tozo. Tunaanza na mukhtasari. Taasisi ya The Islamic Foundation yenye makao yake makuu mjini Morogoro chini ya mwenyekiti wake Arif Nahdi imeahidi kushirikiana na shule ya sekondari ya Matibwa iliyopo mkoa wa Pwani ili kuweza kutatua changamoto katika shule hiyo. Wakulima wa mazao ya viungo wilayani Morogoro wapo mbioni kupata tija zaidi mara baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa kuisha mazingira kupitia kilimo hicho utakaosimamiwa na taasisi ya kuendeleza kilimo AGOT. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 7 wameuawa katika mashambulizi mapya yaliyofanywa na jeshi la Israel asubuhi ya leo. Takusomea habari za kitaifa pamoja na zile za kimataifa. Karibu, tunaanza na habari za kitaifa. Taasisi ya The Islamic Foundation chini ya mwenyekiti wake Arif Nahdi imeahidi kushirikiana na shule ya sekondari ya Matibwa iliyopo mkoa wa Pwani ili kuweza kutatua changamoto katika shule hiyo. Taarifa ya mwanahabari wetu Abdurrahman Omar ina mengi zaidi.
Wa taasisi ya The Islamic Foundation Arafat Badru alipomwakilisha mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation Sheikh Ibrahim Twaha katika mahafali ya wanafunzi wa Kiislamu katika shule hiyo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Arafat amesema kuwa taasisi hiyo imekuwa mdau muhimu wa elimu kwa kushirikiana na jumuiya ya TAMSIA ili kuweza kuondosha changamoto kwa wanafunzi katika ngazi mbalimbali za kielimu hapa nchini.
Katika yale ambayo yamezungumzwa, kuna changamoto ambayo au ambazo zinagusa sekta ya elimu moja kwa moja. Mfano changamoto za vitabu, walilahi alhamd. Kwa kile ambacho kimekuwa bahati kwetu, tumekuwa tukipata fursa ya kupata baadhi ya vitabu ambavyo vinaweza kusaidia katika kutoa elimu hii, elimu ya dini ya Kiislamu katika mashule, na tumekuwa tukishirikiana vizuri. Kwa mfano TAMSIA ya mkoa wa Morogoro tuko nao karibu sana na mikoa yote kwa ujumla mpaka makao makuu. Kwa hiyo tunafungua mlango katika haya ambayo yamezungumzwa, kwa yale ambayo yatakuwa yako ndani ya uwezo wetu, inshallah tutaendelea kushirikiana sisi kama taasisi ya The Islamic Foundation pamoja na TAMSIA katika kuona kwa namna gani tunaweza tukatatua changamoto hii ya upungufu wa vitabu. Pamoja na hilo, upungufu wa walimu ni mambo ambayo tunafungulia milango, tukutane, tuzungumze sisi kama wadau katika sekta hizo, tunaweza tukashauriana nini cha kufanya. Lakini pia imezungumzwa kadhia hapa ya msikiti. Kadhia hii ya msikiti, kuna kadhia mbili. Kuna kadhia ya upanuzi wa msikiti ambao vijana wanatumia kuswala Ijumaa, lakini pia kuna kadhia ya msikiti ambao unatakiwa ujengwe kama musalla, yani vijana waweze kutekeleza ibada zao za swala tano yaumia. Kwa hiyo sisi kama taasisi yote tutayatazama inshallah. Tutaangalia hili ambalo linawagusa wanafunzi moja kwa moja, na tutaangalia pia ambalo liko karibu yetu, kwa maana kituo ambacho kiko karibu na shule, alafu tutaona kwa namna gani sisi kama taasisi tunaweza kusaidia inshallah katika hayo yote, sababu yote ni katika njia za kheri na sisi tuko katika njia ya kheri biidhnillah.
Kwa upande wao, mwalimu mlezi pamoja na mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu amewataka wanafunzi hao kuishi kwa misingi ya dini tukufu ya Kiislamu ili kuweza kuwa raia wema.
Kwa sisi tulivyowaandaa, tumewaandaa kwenda kuwa raia wazuri huko mtaani mnakokwenda. Kwa maana kama ilivyo dini yetu kwamba ni mfumo kamili wa maisha, tumewaandaa kwenye nyanja mbalimbali ambapo mtaenda kufiti kwenye jamii ambayo inawasubiri kwa hamu. Kwa kuwa tumewaandaa sisi, kwanza muende mkaitumikie familia zenu. Tumewaandaa hapa ili muende kuwa msaada kwa familia zenu.
Lakini la pili, muende kuwa msaada kwa dini yenu, kwa maana tunatarajia hapa kwa tulivyoandaa mshiriki kwenye kuiendeleza dini yenu, kushiriki kwenye mambo mbalimbali mazuri ya kuiendeleza dini yenu. Ikitokea mtaani kwako upo kuna shughuli yoyote, function yoyote inayohusiana na dini yako, tafadhali jitokeze ili uonyeshe kwamba wewe kweli ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya kwenda kuutumikia Uislamu huko unakokwenda.
Nawahusia kujishughulisha. Msifike nyumbani mkawa mzigo mzito kwa wazazi. Jitahidi kutafuta jambo ambalo litakukeep busy. Usifike sasa ukasema nalipiza, nilivyokuwa nakaa hostel siangalii TV, sasa ndo picha zote naanza kulipiza sasa moja mpaka nyingine. Ukiamka saa 12 baada ya swala asubuhi, wewe uko kwenye TV mpaka jioni tena, ukija kulala unalala nayo mpaka unasinzia. Tafuteni vitu vya kufanya, lima bustani, ujasiriamali mbalimbali, jishughulishe na mambo ambayo ya halali, vitu vya halali ambavyo unaweza wewe mwenyewe ukajipatia kipato chako ukijiandaa kwenda form 5 au chuo au maisha kwa ujumla. Kwa hiyo naomba mfanye mambo, na hapa wazazi naomba muwasaidie, maana wazazi tumegawanyika. Kuna wazazi ambao wanataka wategemee watoto tu. Kwa hiyo kama hivyo kijana kamaliza, basi anamwachia jukumu zima la maisha, anamwambia ushakuwa mkubwa, wewe ndio ufanye kila kitu. Hii sio nzuri, kwa sababu bado ni watoto wanalelewa.
Awali, katika risala ya wanafunzi hao walieleza kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukosefu wa msikiti, vitabu vya dini pamoja na usafiri wa kuweza kufika maeneo mengi kufundisha dini.
Ndugu mgeni rasmi, mbali na changamoto hizi, tulipendekeza yafuatayo yafanyike ili kuboresha ustawi wa jumuiya hii ili kuleta maendeleo chanya hasa kwa wanafunzi wa Kiislamu waliopo shule za sekondari halmashauri ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Moja, upatikanaji wa chombo cha usafiri kama vile pikipiki ili kuwezesha viongozi kuweza kufanya ziara maeneo mbalimbali, kutatua changamoto mbalimbali kuhusiana na wanafunzi wa Kiislamu wakiwa vyuoni. Mbili, kujengwa msikiti karibu na shule. Kuna eneo nje kidogo na shule ambalo muumini alitoa kwa ajili ya kujenga msikiti ili kupata fursa ya kuswali karibu na shule. Tatu, upatikanaji wa vitabu vya kiada na ziada kwa ajili ya kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni.
Naye mmoja wa wazazi akawa na haya ya kusema.
Umemaliza shule yako ya sekondari hapa Matimbwa, unarudi uraiani. Huko uraiani ni matatizo, ni shida kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi unaporudi uraiani uepukane na makundi, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wengi wanapotea kwa sababu ya makundi. Akishamaliza shule yeye anajiunga na makundi ya walevi, wavuta bange, kuna walioko kwenye ubanda wenyewe wanaita, nafikiri mnawajua huko vijijini. Kwa hiyo jitahidi kuepukana na hilo. Ukirudi fuatilia yale mawaidha ya wazazi, endelea kuwa kijana bora katika maisha yetu ya baadaye. Nashukuru.
Abdurrahmani Omar, TV Imaan.
Wakulima wa mazao ya viungo wilayani Morogoro wapo mbioni kupata tija zaidi mara baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa kuhuisha mazingira kupitia kilimo hicho utakaosimamiwa na taasisi ya kuendeleza kilimo. Taarifa ya Hassan Ninge na mengi zaidi.
Wakati wa kutoa elimu kwa wakazi wa kata ya Konde, meneja wa AGCOT mkoa wa Morogoro John Banga amesema kuwa mradi huo unaenda kuchochea mapinduzi katika kilimo cha viungo katika kata tatu za wilaya Morogoro ambazo ni Tawa, Konde pamoja na Mkuyuni.
Huu ni mradi ambao uliasisiwa na wataalam kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na sisi AGCOT kama taasisi ambayo inajaribu kusaidia kuchochea mapinduzi ya kilimo hususan kilimo kibiashara katika mazao ya viungo. Mradi huu ulipaswa kuanza mwezi wa 7 lakini tumechelewa kuanza mwezi huu wa 8 uliopita, na tuna malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kumwezesha mkulima kupata miche ya mazao matano, kuchochea kwa kupitia njia hiyo ya upatikanaji wa miche. Sehemu ya pili ni katika masuala mazima ya kuongeza thamani. Ndio maana ameeleza hapa katibu tawala kwamba kutakuwa na uwezeshwaji wa kuweka kinu kimoja kidogo kwa ajili ya kukamua mafuta ya manukato yale yaliyoonyesha pale kwa mazao yote haya. Tulisikitika sana kwa mara ya kwanza tulivyoona kwamba kwa huku Morogoro watu wakivuna midalasini Pale shambani yale majani yanazagaa hapo, afu baadaye yanakusanywa na kupigwa kiberiti. Ile ni pesa, maanake ni noti za 10,000 na 5,000 umepiga kiberiti. Yale majani tungekuwa tunayakusanya na kupeleka sehemu ambapo kuna mashine au mtambo ambao ungeweza kuchakata na kupata mafuta, basi inakuwa ni hela inaenda kwa mkulima yule yule. Kwa hivyo tutafanya hiyo kazi, tutaweka mashine moja kama mfano, itakuwa pale Tawa, pale sokoni, na pia kutakuwa na mtambo mwingine mdogo utakaotumika pale kwa ajili ya kukausha mazao mbalimbali. Tunazalisha iliki lakini hatuwezi kukausha iliki vizuri, lakini pia tunazalisha tangawizi. Tangawizi haziwezi kukauka vizuri, hawezi kubeba wafanyabiashara, na pia hata wakichukua watachukua kwa bei ya chini, tofauti na vile tungekuwa tumeikausha. Kwa hivyo pale kutakuwa na mtambo mdogo kwa ajili ya kukausha haya mazao kwa kutumia mwanga wa jua, wala sio umeme. Huo utakuwa ni mfano kwa ajili ya kuwezesha wakulima kupata fursa ya kuboresha thamani ya mazao yao. Sehemu ya tatu ya mradi huu ni katika kuwajengeni uwezo wa kufahamu kwamba nini kinatakiwa kifanyike katika mchakato mzima wa uzalishaji mpaka unafanya mauzo ya mazao yetu haya. Kwa hiyo ni sehemu inaitwa sehemu ya mafunzo, na katika hili ndicho kilichotuleta sasa siku ya leo.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa ameipongeza AGCOT kwa kuja na mradi huo na kuomba elimu hiyo isambazwe katika maeneo mengine.
Napenda nimshukuru sana watu wa SAGCOT kwa kuandaa haya mafunzo ya kilimo. Najua sisi tunalima na tunalima vizuri katika maeneo ambayo yanayosifiwa kutoka viungo ni pamoja na haya maeneo yenu, lakini bado mimi niwaambie tunahitaji mafunzo ya ziada, kuongezewa mambo mengine ambayo yataweza kukuondoa sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hivyo nyewe watu wa SAGCOT, mimi ninawashukuruni sana ukweli, na niwaombe kwamba hili mnalolifanya hapa hili na yale mengine mengine mnayotarajia kuyafanya, basi likimalizika hili niwaombe tuendelee na maeneo mengine, ili na watu wengine nao waweze kufaidika na hichi ambacho, na mkifanya hivyo basi mtakuwa mmetusaidia sana sisi watu tuliokuweko serikalini. Itakuwa mmesaidia sana serikali katika lile lengo lake la kuona kwamba hawa wananchi wake hawa wana.
Kwa upande wao, wananchi wameahidi kubadilika katika kilimo ili kuweza kupata tija zaidi.
Ni utoe kwamba haya mafunzo yawe na uzao, kwamba yale ambayo tumewezeshwa hapa tukayafanyie kazi, kwa sababu nimeona kuna mambo ya utekelezaji. Mafunzo wamemaliza, lakini wametuachia sisi katika utekelezaji.
Katika mkutano huo ulihusisha wataalamu mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani, ikiwa ni pamoja na wataalamu kutoka shirika la viwango nchini TBS, wanunuzi wa viungo, wataalamu wengine wa sekta hiyo kutoka mkoani Morogoro. Hassan Ninga, Sayari ya TV Imaan.
Mlinganiaji wa dini tukufu ya Kiislamu kutoka wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha, Sheikh Omar Molel amewataka wazazi na walezi kuchukua jukumu la kuendelea kuhimiza tabia njema na maadili mema kwa watoto wao wanaomaliza elimu ya sekondari ili kusaidia kufikia malengo ya shule wanazotoka. Taarifa ya Amiri Mvungu kutoka Arusha na mengi zaidi.
Sheikh Moleli ametoa wito huo wilayani Arumeru wakati akizungumza na mamia ya wazazi na walezi waliohudhuria hafla fupi ya mahafali ya 11 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Kilimanjaro Islamic iliyopo eneo la Sakina kwa Idi.
Mtume anamwambia sallallahu alayhi wasallam, ihfadhillaha, maana yake muhifadhi Allah, hifadhi sheria za Allah. Wewe mzazi ulimwambia lini mwanao, ama ukakaa na mwanao ukamweleza, mwanangu muhifadhi Allah, kama ni mtoto wa kike vaa stara, vaa hijabu ya kisheria, hivi ndio umemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mzazi wewe mwenyewe ambaye wewe ndiyo jicho la mwanao, yeye ndiye anakutizama wewe, ndiyo kiigizo chake, wewe mzazi huvai stara ya kisheria, wewe mzazi hauna tabia za Kiislamu, wewe mzazi husimami na ibada, watakaige nini kwako?
Utamnasihi nini kitakachomfaa katika maisha yake? Kwa hiyo mzazi wa Kiislamu lazima ulee wanao, uwazungumzishe katika lugha ya sheria, lugha ya Kiislamu, ili waweze kuishi hayo maisha.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Kasim Mwasha naye ameelezea mafanikio yaliyofikiwa tangu kuanzishwa kwa shule hiyo.
Tangu kuanza Kilimanjaro Islamic Secondary School ambayo ilianzishwa mwaka 2012 mpaka hivi leo ambapo ni 2025, leo hii ni mahafali ya 11. Lakini katika mahafali haya ya 11 tunaweza kusimama mbele yenu tukiwa na furaha, lakini pia tukiwa na furaha kwamba katika shule yetu hii ya Kilimanjaro Islamic Secondary School ambayo ni miongoni mwa shule chache za wasichana Tanzania ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, tunajivunia kwamba ni sehemu ambayo inatoa elimu iliyo bora ya mazingira, lakini pia inatoa elimu iliyo bora ya upande wa dini. Leo tunasimama tukiwa tuna vifua mbele kwamba wapo wahitimu ambao wamemaliza, ambao wako sehemu mbalimbali, ambao wanafanya kazi. Wahitimu hao wakiwa na ufaulu mzuri, lakini pia wakiwa sehemu yao ya dini wanaijua sehemu kubwa katika dini.
Mgeni rasmi katika mahafali hiyo ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Nashiri Kamugisha.
Lakini ndugu wazazi, haya hayawezi kufikiwa bila mkakati maalum. Yaani mnaona hawa watoto hawa, si kwamba wanataka kuwasaliti. Kuna umri tunaita stupid age, ndio umri huu unahitaji matunzo makubwa mno. Msipokuwa karibu nao tutawapoteza. Lakini tunawawekaje sasa? Tunawa maintain vipi hawa? Waweke kwenye mazingira salama. Haya mazingira ya Kilimanjaro Islamic ni salama kwa watoto wenu. Hapa tuna wanafunzi 60 na ngapi? 64 wamemaliza. Mungu ajalie nyote mrudi Kilimanjaro Islamic Advanced.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, Amiri Mvungi, TV Imaan.
Kwa taarifa yake Amiri Mvungi inatamatisha habari za kitaifa, na sasa tuangazie habari za kimataifa.
Harakati za maisha kuna wakati zinatufanya tuwe wapweke. Je, ni jambo gani linalotupa faraja katika nyakati hizo? Ni pale tunapokumbukwa na jamaa zetu tuliopotezana nao kwa muda mrefu sana. Hilo linatufanya tuwe na furaha zaidi pale tunapokumbuka umoja wetu, mshikamano wetu na lengo letu. Hapo ndipo utamani kurudi katika nyakati zile.
Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yangali yanaendelea, ambapo asubuhi ya leo takriban watu 7 wameuawa wakiwemo wahudumu ambao wanashughulika na utoaji wa misaada. Taarifa ya Uchuli Chikela Mtangala ina mengi zaidi.
Miongoni mwa waliouawa wamo watatu waliokuwa wakitafuta msaada wa kibinadamu, hali ambayo imezua huzuni na hasira miongoni mwa wakazi wa eneo hilo linalokabiliwa na mateso makubwa.
Mashambulizi hayo yameripotiwa kutokea katika maeneo kadhaa ya kaskazini na kati mwa Gaza, ambapo mashuhuda wanasema makombora yameharibu makazi, magari na maeneo yaliyokuwa yakitumika kwa shughuli za utoaji misaada. Vikosi vya uokoaji vimeendelea kufanya kazi katika mazingira magumu kutokana na upungufu wa vifaa na hatari za mashambulizi yanayoendelea. Wakati hali hiyo ikiendelea, mazungumzo ya upatanishi kati ya Israeli na Palestina yanafanyika nchini Misri, yakihusisha pia wajumbe kutoka Marekani na Qatar. Lengo kuu la mazungumzo hayo ni kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano na kuruhusu misaada zaidi kuingia Gaza, ambako maelfu ya raia wanahitaji chakula, dawa na malazi. Hata hivyo, mashambulizi yanayoendelea yamezua mashaka kuhusu mafanikio na juhudi hizo za kidemokrasia. Mashirika ya kibinadamu yameitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati haraka ili kukomesha umwagaji damu na kulinda raia wasiokuwa na hatia ambao wengi wao wamekuwa wakikimbia makazi yao kila kukicha kutokana na vita vinavyoendelea. Wakati huo, rais wa Marekani Donald Trump amekemea vikali waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa radiamali yake hasi kwa jibu chanya la harakati ya Kiislamu ya Palestina kwa pendekezo la makubaliano ya kusitisha mapigano, ripoti imefichua. Afisa mmoja wa Marekani ameambia chombo kimoja cha habari kwamba Trump ameripotiwa kumpigia simu Netanyahu siku ya Ijumaa ili kujadili jibu chanya kwa pendekezo lake la kusitisha mapigano ambalo amelizingatia kuwa habari njema. Kiongozi huyo wa Israeli hata hivyo alipokea kwa njia tofauti, akimwambia Trump kwamba hili si jambo la kusherehekea na kwamba haimaanishi chochote. Sijui ni kwa nini kila mara unakuwa na misimamo hasi. Huu ni ushindi, upokee, Trump ameripotiwa kujibu. Siku ya Jumamosi, wasaidizi wa Netanyahu walisisitiza kwamba misimamo yake ina landa kabisa na Trump. Hata hivyo, afisa huyo wa Marekani amesema majibizano wakati wa mawasiliano ya simu ya Ijumaa yalikuwa ya kutatanisha na kwamba Trump alichukizwa sana na Netanyahu. Trump ameitaka Israeli kusitisha mashambulizi yake dhidi ya Gaza. Israeli imekubali kubadilishana wafungwa, lakini haijajibu rasmi matakwa ya Trump ya kusitisha mashambulizi yake katika eneo lililozingirwa. Uchuli Chikela, TV Imaan.
Shukrani sana Uchuli Chikela Mtangala kwa taarifa hiyo, na ni tamati ya Sayari ya Imaan usiku wa leo, na nikufahamishe muda si mrefu tokea hivi sasa tupata nafasi ya kuweza kusikiliza na kutazama kipindi cha Fatawa. Tamati ya Sayari ya Imaan, niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.